Hili ni gereza linalofahamika kama Puente Grande, gereza lenye ulinzi mkali zaidi nchini Mexico. Linajulikana kwa kuwa na idadi kubwa ya walinzi, yaani kila mfungwa analindwa na walinzi wawili. Na hii ni kwa sababu gereza hili lilijengwa maalum kabisa kwa ajili ya kuwafunga wahalifu wa hatari zaidi nchini Mexico. Miongoni mwao viongozi wa magenge ya dawa za kulevya. Hawa sio wahalifu wa kawaida kabisa. Hawa ni viongozi wa mamia na maelfu ya wanajeshi na wafuasi ambao mara zote wamejilinda na silaha nzito za moto usizoweza kutarajia. Hivyo suala la kuvamia gereza lilikuwa ni jambo ambalo mara zote limekuwa likitarajiwa. Hivyo ili kuimarisha ulinzi zaidi, kuta za gereza hili zimejengwa imara sana kwa kutumia zege nzito na ngumu, vyuma vizito, huku kukiwa na minara ya walinzi katika kila kona ya gereza hilo, pamoja na askari walio na silaha nzito. Lakini ukiwa katika barabara inayoelekea kwenye gereza hili, zipo sehemu za ukaguzi ama checkpoints kuhakikisha wanatambua endapo kuna njia zozote za mipango inayoweza kufanyika na wafuasi wa wafungwa hao hatari nchini Mexico. Kiufupi ni kwamba gereza hili ni kama kambi ya kijeshi vile. Ni katika gereza hili ambapo Joaqun Guzman maarufu kama El Chapo alifungwa. Huyu ni mhalifu maarufu na hatari kuwahi kutokea katika historia ya Mexico pamoja na dunia kiujumla, na ndiye kiongozi wa Sinaloa Cartel, genge hatari la dawa za kulevya duniani. El Chapo alikuwa akisakwa na mamlaka nchini Mexico kwa muda mrefu na hatimaye alikamatwa kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1993. Licha ya kukamatwa kwake, hii haikumzuia kuendelea kuendesha biashara yake ya dawa za kulevya hata akiwa ndani ya gereza. Alifanikiwa kufanya hivyo kutokana na utajiri aliokuwa nao. Alitumia rushwa kuwahonga walinzi wote ndani ya gereza hili mamilioni ya fedha. Hii ilimfanya kuishi maisha ya kifalme akiwa gerezani. Walimletea pombe, wanawake na kila aina ya chakula alichokuwa akihitaji. Walifanikiwa kuruhusu wake zake wawili pamoja na binti yake kumtembelea akiwa gerezani bila shida yoyote kabisa. Na si tu kumtembelea na kuondoka, hapana, kumtembelea na kukaa naye kwa siku kadhaa kabla ya kuondoka. Aliruhusiwa pia kutumia simu ambazo aliendelea kuendesha biashara yake ya dawa za kulevya vizuri kabisa hata akiwa ndani ya gereza. Mtu aliyehusika katika kuhakikisha El Chapo anaishi maisha haya katika gereza hili ni huyu hapa, Damaso Lopez. Damaso alikuwa ndiye kaimu mkuu wa ulinzi katika gereza la Puente Grande alikokuwa amefungwa El Chapo. El Chapo alimhonga huyu jamaa pesa nyingi sana, kiasi kilichomfanya bwana huyu kuwa mtu wa karibu sana na El Chapo. El Chapo alimpa Damaso nyumba, gari la kifahari, zawadi mbalimbali za thamani pamoja na kumpa mshahara mkubwa kila mwezi. Kutokana na yote haya, hii ilisababisha kuimarika kwa uhusiano kati yao na kufikia hatua ya kuwa marafiki kabisa. Hivyo Damaso ndiye sababu ya El Chapo kuishi maisha ya uhuru uliopitiliza bila wasiwasi wowote ndani ya gereza, kiasi cha kufanya chochote alichokuwa anataka. Akiwa ndani ya gereza, kipindi hiki sio tu aliweza kuendesha biashara yake, bali aliweza pia kubuni njia mpya za kusambaza madawa ya kulevya. Hii haikuwa mbinu aliyoianzisha yeye. Memba wa genge lake la Sinaloa walikubaliana kuanza kutumia mbinu mpya ya kusafirisha dawa za kulevya kwa kutumia mahandaki, yaani tunnels. Mara moja El Chapo aliwaajiri mainjinia pamoja na wataalamu wa kuchimba mahandaki kwa viwango imara na vilivyobobea. Kupitia mahandaki haya, El Chapo alikuwa akilenga soko la Marekani kwa kuwa ndio lililokuwa soko lenye faida zaidi kwa genge lake la Sinaloa. Sasa hapa El Chapo na genge lake la Sinaloa hawakuwa na haja ya kusafirisha cocaine kwa kutumia njia ya anga tena. Barabara ama kupitia maji. Walianza kusafirisha cocaine kupitia mahandaki yaliyochimbwa kwa ustadi mkubwa, jambo lililowezesha kiwango cha usafirishaji wa cocaine kuwa kikubwa kweli kweli, na walianza kuingiza faida ya dola za Kimarekani milioni 20 kila mwezi, ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 50 za Kitanzania. Hapa unaweza kupata picha ya utajiri aliyokuwa nao El Chapo. Na unachotakiwa kufahamu ni kwamba wakati mamlaka za Mexico zikiwa zinafahamu El Chapo yuko gerezani, kitu walichokuwa hawafahamu ni kwamba biashara ya El Chapo na genge lake la Sinaloa iliimarika na kukua kupita kiasi wakati akiwa gerezani kuliko hata wakati akiwa uraiani. Wakati huu Marekani ilikuwa ikiitaka Mexico kuwakabidhi viongozi wa magenge ya dawa za kulevya kama El Chapo, kwa kuwa Marekani ndiyo iliyokuwa inaathirika zaidi na biashara ya cocaine iliyokuwa ikisafirishwa kinyemela na kuingia nchini kwao. Marekani ilikuwa inataka Mexico iwape El Chapo pamoja na viongozi wa magenge mengine, kwa kuwa waliamini ya kuwa kama wangefungwa nchini Marekani wangekuwa mbali na magenge wanayoongoza, lakini pia wasingeweza kuwaonga askari na hivyo wasingeweza kuwa na uwezo wa kuendesha magenge yao ya dawa za kulevya. Lakini mamlaka za nchini Mexico zilikuwa zikipinga mpango huo na kudai ya kuwa zilikuwa na uwezo wa kuwadhibiti wahalifu wao. Hii ilimfanya El Chapo kuwa huru na kufanya chochote alichotaka wakati akiwa gerezani, na hakuwaza hata siku moja kutoroka. Hata hivyo, ulipofika mwaka 2001, Mahakama Kuu nchini Mexico iliwasilisha proposal ya kuanzishwa kwa sheria mpya itakayoruhusu kuwasafirisha baadhi ya wahalifu kwenda kuhukumiwa nchini Marekani. Hapa ndipo El Chapo alipohisi mambo yanaweza kuwa hatari kutokana na kusikia taarifa za sheria hii itakayoruhusu mhalifu kama yeye kupelekwa nchini Marekani kwa ajili ya hukumu. Akiwaza kuhusu uhuru anaoupata gerezani Mexico, namna biashara yake inaenda poa licha ya kuwa gerezani, na akifikiria kuwa akienda Marekani ndio mwisho wake, alikuwa anachoka na kuchanganyikiwa kabisa. Mara moja alianza kupanga njama za kutoroka gerezani, na tukio la kutoroka kwake lilitakiwa lifanyike haraka iwezekanavyo, kwa kuwa sheria hiyo mpya ingepitishwa akiwa gerezani, ni rahisi kumchukua na kumpeleka nchini Marekani. Ndani ya wiki chache, El Chapo alikuwa tayari ameshapata mbinu ya kutoroka katika gereza bila kujulikana wala kukamatwa, na alianza kuifanyia kazi. Chapo alitambua ya kuwa ili mpango wake ufanikiwe, inabidi kuwatumia watu wachache zaidi katika kuutekeleza. Hivyo alimpatia pesa ndefu Damaso. Huyu nimekufahamisha kuwa ndiye aliyekuwa mkuu msaidizi wa ulinzi wa gereza la Puente Grande alimokuwa amefungwa El Chapo. El Chapo alimweleza Damaso ya kuwa ana mpango wa kutoroka gerezani, na Damaso alimhakikishia kuwa atamsaidia kwa kila namna kuhakikisha ya kuwa mpango wake unafanikiwa. Mnamo Januari 19, 2001, siku ambayo El Chapo alipanga kutoroka, Damaso akapunguza idadi ya walinzi wa gereza. Na hakupunguza idadi ya askari katika gereza zima, bali alipunguza katika maeneo ambayo El Chapo alikuwa. El Chapo alimhonga mmoja wa vijana waliokuwa wakifanya kazi katika gereza hili aliyefahamika kama Chito. Huyu alikuwa ni miongoni mwa wafanyakazi waliokuwa katika kitengo cha kufua cha gereza, yaani laundry. Yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kutoa nguo chafu kutoka katika sero za wafungwa na kuziweka kwenye boksi analolitoa nje ya gereza na kisha kuliweka ndani ya gari ambalo litazipeleka katika eneo la kufulia, yaani laundry. Chito alikuwa chaguo bora sana kwa El Chapo kwa kuwa alikuwa ni mfanyakazi wa kawaida kabisa asiyeweza kutiliwa mashaka, na alikuwa akifanya kazi zake kwa kawaida ndani ya gereza kila siku na hakuna askari yoyote aliyekuwa na muda naye.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya Januari 19, 2001, Chito alifungua sero ya El Chapo na kumsaidia kuingia katika boksi la nguo, kisha akamfunika na nguo nyingine kwa juu na kisha kuanza kuendesha toroli lenye boksi hilo kama afanyavyo wakati wote. Waliweza kufanya hivyo kwa uhuru kutokana na idadi ndogo ya walinzi katika eneo hilo. Ukumbuke ya kwamba Mwamba Damaso, baada ya kupiga mpunga mrefu kutoka kwa El Chapo, ndiye aliyelifanikisha hilo. Chito alisukuma toroli hadi nje ya sero lilipokuwa gari na mara moja El Chapo aliingia katika buti ya gari hilo. Hata hivyo, gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa na moja ya askari waliokuwa wamepiga mpunga wa kutosha. Hivyo wakati anaendesha kutoka ndani ya gereza hakutiliwa mashaka yoyote. Hakuna waliowasimamisha wala kukagua gari. Kumbe El Chapo alikuwa kwenye buti bwana. Muda mfupi taarifa za kutoroka kwa El Chapo ziligundulika, lakini licha ya kugundulika bado ilikuwa haina maana kwa kuwa Chapo alikuwa ni kama akawaweka askari wote wa Mexico mikononi mwake. Hawakuchukua hatua haraka haraka na hivyo kumfanya Chapo kusafiri umbali mrefu mbali kabisa na gereza. Baada ya muda kupita, kitengo cha Federal Police kilichokuwa tofauti na polisi wengine kikapata taarifa za kutoroka kwa El Chapo na kikaanza mara moja kumsaka kila kona. Kitengo hiki sio rahisi kukihonga kama ilivyo kwa askari wengine wa kawaida. Ukumbuke ya kwamba El Chapo na timu yake ni watu waliokuwa na mipango yenye kutumia akili nyingi sana. Baada ya kutoroka gerezani, memba wa genge lake walikuwa wakimsubiri, hivyo walimpakiza katika gari moja na mbele walibadili na kutumia nyingine, na walimpeleka sehemu ambayo helikopta ilikuwa ikimsubiri. Alipanda katika helikopta na walimpeleka katika eneo jingine tofauti ambapo gari yenye memba wenye silaha ilikuwa ikimsubiri. Walimpeleka katika maeneo zaidi ya manne tofauti ili asiweze kufuatiliwa. Sasa gari ya mwisho ambayo El Chapo alipakizwa ilikuwa katika jiji la Mexico. Akiwa ndani ya gari, El Chapo alipochungulia nje, aligundua kuwa alikuwa amezingirwa na magari ya polisi pamoja na pikipiki. Alipata stresi na kuanza kuwa mnyonge na kumuuliza dereva ni namna gani wameweza kufuatilia location alipo. Maajabu ni kuwa dereva yule alimwambia Chapo hutakiwi kuwa na wasiwasi kabisa, kwa kuwa polisi hao wapo kwa ajili ya kumlinda yeye na sio kumkamata. Chapo alishusha pumzi na kutulia. Ni kwamba polisi hawa wala rushwa walikuwa wakimlinda ili wale polisi real, wale polisi kweli kweli wasiopokea rushwa wasiweze kumkamata. Hakuna ambaye angedhani ya kuwa El Chapo ndiye anayesindikizwa na idadi kubwa hiyo ya polisi. Polisi hao walimpeleka hadi katika moja ya nyumba za siri za genge lake. Tukio hili la kutoroka gerezani kwa El Chapo la mwaka 2001 lilimfanya kuwa legend na kumfanya aonekane na watu wengi kuwa ni binadamu ambaye aliyekuwa juu ya sheria na asiyeweza kuguswa na mamlaka za nchini Mexico. Hata hivyo, licha ya polisi nchini Mexico kuwekeza nguvu kubwa na rasilimali katika kumsaka na kumpata El Chapo, walishindwa kumkamata, ambapo El Chapo aliendelea kuwa uraiani kwa miaka 14 bila kukamatwa. Katika kipindi hiki, El Chapo alikuwa akiishi kimachale nchini Mexico, ambapo alikuwa akiishi kwa kuhamahama katika nyumba zake za maficho zilizokuwa maeneo mbalimbali nchini Mexico, zikiwa katika maeneo ya vilima na misitu na maeneo ambayo ni ngumu watu kudhania. Ndani ya kipindi hiki cha miaka 14, genge la El Chapo liliimarika zaidi na zaidi, ambapo aliweza kusafirisha cocaine kwenda nchini Marekani na kuingiza mabilioni ya dola. Genge lake lilikuwa kwa kasi na maeneo ambayo genge hilo lilikuwa likiadhibiti ndani ya taifa la Mexico yalizidi kuongezeka. Sinaloa Cartel likawa genge kubwa la dawa za kulevya duniani kiasi cha kulipita genge la Medellin lililokuwa likiongozwa na Pablo Escobar kutoka nchini Colombia. Sinaloa Cartel ilitajwa kama genge kubwa kuwahi kutokea katika historia ya dunia.
Kufikia hatua hii kubwa ya nguvu, mafanikio, udhibiti na ushawishi haviwezekani bila kuwepo kwa machafuko. Hivyo kuliibuka vurugu hasa katika maeneo ya kaskazini mwa Mexico kwa kuwa yamepakana na Marekani, kwa kuwa ndiyo yaliyokuwa yakitumiwa zaidi kama njia za kupitisha cocaine. El Chapo na members wa kundi lake la Sinaloa waligeuza majiji haya kama uwanja wa vita hivi, yaliyopelekea vifo pamoja na uharibifu mkubwa wa mali. El Chapo alifanikiwa kuyaangamiza magenge yote na kudhibiti eneo la kaskazini na hivyo kumfanya kudhibiti biashara ya cocaine katika maeneo yote iliyokuwa ikisafirishwa kutoka nchini Mexico kwenda nchini Marekani. Mamlaka za Marekani pamoja na za Mexico wakati huo walitaka kumkamata Chapo kwa kila namna, na kwa mpango huo waliamua kutumia kila rasilimali ili tu kuhakikisha Chapo anaingia mikononi mwa mamlaka. Mwaka 2014, ikiwa ni miaka 14 tangu El Chapo ametoroka gerezani, majasusi wa Mexico kwa kushirikiana na wenzao wa Marekani waliamua kutumia mkakati mpya ili kuweza kumnasa El Chapo, ambapo ulikuwa ni kuwa track watu waliokuwa karibu na El Chapo. Walianza kuwa track familia yake, mke wake, washirika wake ikiwemo genge lake, kwa kuwa ndio walikuwa wakifahamu kwa undani ni wapi alipokuwa. Mbinu hii ilielekea kuzaa matunda baada ya kufanikiwa kutrack mawasiliano ya mmoja wa wasaidizi wa El Chapo katika suala la teknolojia, na walipompata walimshawishi kushirikiana nao ili kumpata El Chapo, na hakuwa na namna yoyote. Na kwa msaada wa bwana huyu, majasusi hawa walifanikiwa kuingilia mfumo wa siri wa mawasiliano alikuwa akitumia El Chapo pamoja na genge lake. Kwa hiyo walifanikiwa kutambua mahali alipokuwa na walijua ya kuwa alikuwa katika moja ya nyumba zilizopo Sinaloa, ambapo ndipo yalipokuwa makao makuu ya genge lake. Jumba hilo ni miongoni mwa nyumba za kujificha alizokuwa akizitumia El Chapo. Baada ya mamlaka kubaini alipokuwa, basi likabaki zoezi la kwenda kumkamata. Siku ya Februari 17, 2014, kikosi maalum cha jeshi la Mexico pamoja na maafisa kutoka kitengo cha kuzuia dawa za kulevya DEA walizingira nyumba hiyo na kuanza kuvunja mlango kuingia ndani. Nyumba hii haikuwa nyumba ya kawaida kabisa. Ilikuwa imejengwa kwa ustadi mkubwa kiasi cha kuwa ngumu kuingilika. Nyuma ya mlango mkuu wa kuingilia katika jumba hili kulikuwa na mlango mwingine uliokuwa umetengenezwa kwa chuma ngumu. Kikosi hiki maalum kiliendelea kuugonga mlango huo ili kupata nafasi ya kuingia ndani ya jumba hili, na wakati huo El Chapo alikuwa amelala ndani ya nyumba. Mara moja msaidizi wake aliingia katika chumba chake huku akimwamsha kwa haraka na kumweleza El Chapo kuwa jeshi la Mexico lilikuwa nje ya mlango wa nyumba hiyo. Aliruka kwa haraka kutoka kitandani na kuchungulia nje na kusikia sauti za vishindo vya kugonga mlango vikiendelea. Vikosi vilivyokuwa nje ya jumba hilo vilikuwa vikiona vivuli vya watu vikizunguka kupitia madirisha ya jumba hilo, na hivyo viliongeza nguvu kuugonga mlango wa jumba hilo. Jumba hilo lilikuwa na madirisha madogo, lakini yaliyotengenezwa kwa chuma kizito, na hivyo ilifanya vikosi hivyo kushindwa kabisa kuingia hata kupitia dirishani, na nguvu zao wakaziongeza katika kuvunja mlango hadi ulipovunjika. Walifanikiwa kuingia ndani huku wakiwa na silaha zao nzito, na walikuwa wakipaza sauti kuamrisha kila mtu aliyekuwa ndani ya jumba lile kujisalimisha na kulala chini. Hata hivyo, walipata mshangao baada ya kukuta ya kuwa hakuna mtu yoyote aliyekuwa ndani ya jumba hilo. Walikagua kila chumba na kila eneo ndani ya jumba hilo, lakini hawakufanikiwa kumpata mtu yoyote licha ya kuona vivuli vya watu vikizunguka wakati wakiwa nje ya jumba hilo. Sasa El Chapo ameenda wapi? Muda ambao msaidizi wake aliingia chumbani na kumtaarifu El Chapo ya kuwa askari wa Mexico walikuwa nje ya jumba hilo, El Chapo aliruka kutoka kwenye kitanda na alienda moja kwa moja bafuni. Haikuwa kwa ajili ya kujificha, bali kutoroka kupitia handaki. Genge la El Chapo lilikuwa ni noma hasa katika kuchimba maandaki. Lilikuwa na wataalamu na wabobezi katika kuchimba maandaki, sio tu kwa ajili ya kusafirisha cocaine, bali hata katika kutoroka.
Katika kila nyumba ya siri waliokuwa nayo ilikuwa na handaki, hivyo endapo nyumba hiyo ingezingirwa na polisi, El Chapo angetumia handaki hilo kutoroka kirahisi. El Chapo alifanikiwa kutoroka kupitia handaki lililokuwa chini ya bafu lake, na hii ni picha halisi ya handaki hilo baada ya kugundulika na mamlaka za Mexico. Eneo la kuingilia lilikuwa limetengenezwa kwa siri mno, kiasi cha kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kujua kama kuna handaki, na mlango wake ulikuwa ni jacuzzi lililokuwa likifunguliwa na kalamu maalum, kisha kunyanyuliwa na kufungwa kiasi cha mtu mwingine kutokujua endapo kama kuna mlango eneo hilo. Iliwachukua muda kikosi cha jeshi kupekua nyumba ile hadi walipokuja kufanikiwa kuona mlango wa handaki aliyotumia kutoroka El Chapo na msaidizi wake, mke wake pamoja na mpishi wake. Na hadi muda askari wanafanikiwa kugundua handaki hilo, El Chapo pamoja na aliyokuwa nao tayari walikuwa wameshatokomea kusikojulikana. Mara hii El Chapo aliamua kwenda katika eneo la kawaida kabisa, eneo ambalo hakuna mtu angedhania kama angeweza kuishi. Badala ya kwenda kwenye nyumba zake za siri zilizokuwa maeneo mbalimbali nchini Mexico, El Chapo alienda katika mji unaofahamika kama Mazatlan. Huu ni mji wa kitalii na hakuna mtu angedhania kuwa El Chapo angeweza kuwepo eneo hilo. Lakini alichokuwa hakijui El Chapo ni kuwa mawasiliano yake yalikuwa yamedukuliwa. Alidhani ni kuwa polisi waliweza kubaini nyumba aliyokuwa amejificha kwa bahati mbaya tu, lakini hakujua ya kuwa mamlaka ziliweza kupata location zote alizokuwa akitembelea kupitia mawasiliano yake yaliyokuwa yamedukuliwa. Siku 5 baada ya kutoroka, siku ya Februari 22, 2014, mamlaka za Mexico pamoja na shirika la Marekani walifanikiwa kutrack sehemu aliyokuwa El Chapo katika moja ya hoteli iliyofahamika kama Miramar. Walifanikiwa kuizunguka hoteli hiyo na kumkamata kwa urahisi kabisa akiwa ndani ya chumba chake. Picha hii ni miongoni mwa picha halisi alizopigwa wakati alipokamatwa. Hakuwa na ulinzi wowote na hakudhani ya kuwa mamlaka zingeweza kugundua sehemu aliyokuwa na kumkamata kirahisi namna ile, kwa kuwa hakujua kama mawasiliano yake yalikuwa yamedukuliwa. Hii ikiwa ni mara ya pili El Chapo kukamatwa. Wakati huu walimpeleka katika gereza linalofahamika kama Altiplano, gereza lenye ulinzi mkali zaidi nchini Mexico. Unaweza kujiuliza ni kwa nini wakati El Chapo anakamatwa kwa mara ya kwanza hawakumpeleka katika gereza hili. El Chapo alikamatwa kwa mara ya kwanza mwaka 1993 na gereza la Altiplano ndiyo lilikuwa limejengwa wakati huo na halikuwa limeimarishwa na nyenzo za ulinzi kama ilivyokuwa mwaka 2014 wakati El Chapo alipokamatwa kwa mara ya pili. Katika kuta zake upande wa nje ulizungukwa na minara mirefu ya ulinzi iliyokuwa na askari watatu hadi wanne kila mmoja, waliokuwa wamebeba silaha nzito za kivita. Ulinzi wote huu ulikuwa ni maalum kwa ajili ya kuzuia mashambulizi kutoka nje. Kama nilivyoeleza hapo mwanzoni, ni kwamba wafungwa waliokuwa wakifungwa hapa walikuwa na majeshi yao nje. Yaani genge kama la Sinaloa la El Chapo lilikuwa ni kama jeshi vile, kwa kuwa lilikuwa na silaha nzito za kivita, na kutokana na idadi yao wangeweza kutekeleza mashambulizi ili kumtoa kiongozi wao. Hivyo ni lazima kuwa tayari dhidi ya uvamizi wa aina yoyote. Gereza hili lilikuwa pia na magari ya kivita ya kutosha. Zaidi ya hapo, katika gereza hili anga lake lilikuwa limefungwa, ikiwa na maana ya kuwa hakuna ndege yoyote iliweza kuruka juu ya anga la gereza hilo. Na zipo taarifa zinasema ya kuwa katika gereza hili vimefungwa vifaa vya kudhibiti mabomu ya angani endapo kutatokea shambulizi la anga la aina yoyote. Zaidi ya hapo, ndani ya gereza hili mawasiliano yote yamezimwa kiasi cha kwamba simu za aina yoyote haziwezi kufanya kazi ndani ya gereza hili. Mbali na hilo ni kuwa walinzi katika gereza hili wameajiriwa kwa viwango na umahiri ili kuzuia aina ya tamaa za rushwa kutoka kwa wafungwa.
Licha ya kuwa gereza hili limewafunga viongozi wakubwa wa magenge ya kihalifu waliokuwa na ushawishi na fedha nyingi, hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kutoroka hadi pale alipoingia El Chapo. Alifanikiwaje kutoroka katika gereza lenye ulinzi mkali kiasi hiki? Gereza ambalo hakuna binadamu yoyote aliyeweza kufanikiwa kutoroka tangu kufunguliwa kwake. Mara baada ya El Chapo kuingizwa gerezani, pale pale alianza kutengeneza mpango wa kutoroka, kwa kuwa hofu yake kubwa ilikuwa ni kusafirishwa kwenda nchini Marekani. Kutokana na kuwa mawasiliano ya simu hayakuwepo ndani ya gereza, njia pekee aliyoitumia ilikuwa ni kupitia mazungumzo aliyowafanya na watu walioruhusiwa kumtembelea wakati akiwa gerezani. Na watu hao walikuwa ni wawili pekee. Wa kwanza alikuwa ni mwanasheria wake pamoja na mke wake wa pili aliyefahamika kama Emma Kono aliyemuoa mwaka 2007. El Chapo alianza kutuma jumbe zake kupitia mke wake na kuziwasilisha kwa watoto wake pamoja na memba wa genge la Sinaloa. Watoto wake wote wanne walikuwa viongozi katika genge lake la Sinaloa, na baada ya kufungwa hakuna hata mmoja aliyejichukulia uongozi wa juu wa genge hilo. El Chapo alikuwa na mtu mwingine ambaye hakuwa mwanafamilia na ambaye alimchukulia kama mtu wake wa karibu kabisa. Mtu huyu alikuwa ni Damaso. Huyu utakumbuka ndiye alikuwa kiongozi mkuu msaidizi wa ulinzi katika gereza la kwanza alilofungwa El Chapo, na ndiye aliyesuka mpango hadi akatoroka. Baada ya El Chapo kutoroka gerezani mwaka 2001, Damaso alitupiwa lawama kuhusika na mpango huo, na hivyo alifukuzwa kazi na hakuwa na mchongo wowote. Sasa kutokana na ukaribu waliokuwa nao na El Chapo, ndio ulimfanya El Chapo kumshawishi Damaso kuongoza genge hilo wakati yeye akiwa gerezani. Na kwa miaka yote Damaso aliendelea kupandishwa vyeo hadi alipofikia kuwa mtu muhimu katika genge hilo baada ya El Chapo. Damaso alibadilika kutoka mkuu wa ulinzi wa gereza hadi kuwa kiongozi wa genge lenye nguvu zaidi duniani la dawa za kulevya. Sasa El Chapo alianza kuwasiliana na msaidizi wake Damaso pamoja na watoto wake akiwa gerezani kupitia kwa mke wake ili waweze kumtoa gerezani kabla ya serikali ya Mexico haijamsafirishwa kwenda kuhukumiwa nchini Marekani. Hiki ndicho kitu ambacho alikuwa anakiogopa mno El Chapo. Nje ya gereza, Damaso pamoja na watoto wa El Chapo walianza kusuka mipango ya namna ya kumtoa gerezani. Kwa kuwa Damaso alikuwa kiongozi wa zamani wa ulinzi katika moja ya magereza yenye ulinzi mkali, basi ilikuwa ni bingo sana kwa El Chapo, kwa kuwa alikuwa akifahamu mifumo yote ya ulinzi katika magereza mbalimbali nchini Mexico. Turudi ndani ya gereza. Akiwa gerezani, El Chapo alikuwa akitumia muda karibu wote na aliruhusiwa kutoka nje ya sero yake kwa saa moja pekee kila siku. Kulikuwa pia na kifaa cha GPS kilichokuwa kimefungwa katika kisigino chake muda wote, hivyo alikuwa chini ya uangalizi kwa masaa 24. Kulikuwa pia na kamera kila kona ya sero yake, na bafu lilikuwa nyuma ya ukuta huo mfupi ili kumpa privacy kidogo wakati akifanya mambo yake. El Chapo alijua ya kuwa ni vigumu kufanikiwa kutoroka katika gereza hili, lakini alikuwa na kila namna ya kufanya kwa gharama yoyote aweze kutoroka ndani ya kuta za gereza hilo. Na kwa kuwa hapa tunazungumzia El Chapo pamoja na genge lake, ukiwaza tu unajua ya kuwa kuchimba handaki ama tunnel lazima itakuwa ni moja ya mipango yao. Lakini watawezaje kufanya hivyo? Watawezaje kuchimba handaki hilo na litaanzia kuchimbwa katika eneo gani? Handaki hilo halitaweza kuchimbwa kutokea ndani ya gereza. Handaki hilo ni lazima kuchimbwa nje ya gereza kuelekea ndani ya gereza. Hii inaweza kuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya ulimwengu. Mara nyingi tumekuwa tukisikia wafungwa wakichimba mahandaki kutoka ndani ya gereza, lakini kwa mfungwa na wafuasi wake kuchimba handaki kutokea nje ya gereza kwa kiasi kikubwa haiwezekani. Hatua ya kwanza ilikuwa kununua shamba katika eneo la karibu na gereza alilofungwa El Chapo, ambapo watachimba handaki litakaloelekea katika gereza hilo. Lakini pia sehemu hiyo haipaswi kuwa karibu sana kiasi cha kuanza kuleta wasiwasi na kuanza kufuatiliwa. Tatizo linakuja ya kuwa gereza la Altiplano lilikuwa limejengwa katika eneo lililojitenga na lilikuwa limezungukwa na mashamba makubwa ya kilimo, na hivyo kulikuwa hakuna nyumba zilizokuwa zimezunguka eneo la gereza hilo. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu, genge la El Chapo lilifanikiwa kupata sehemu ya ujenzi iliyokuwa umbali wa kama kilomita 1.5 hivi kutoka katika gereza alilokuwa El Chapo. Lilikuwa likitumiwa na wakulima na kulikuwa na jengo ambalo halijakamilika, na mara moja genge la El Chapo lilinunua shamba lote pamoja na jengo hilo na kuvisajili kwa jina tofauti ambalo haliwezi kutiliwa mashaka. Shamba hili likawa lao, na hapo ndipo walipoanza mpango wa sehemu watakapochimba handaki kuelekea katika gereza ambalo yupo bosi wao El Chapo. Lakini zoezi hilo halikuwa rahisi hata kidogo. Ni namna gani wataweza kugundua eneo ilipo sero ya El Chapo? Hata hivyo, sero ya El Chapo ilikuwa chini ya ulinzi mkali na ufuatiliaji ndani ya saa 24. Na hata kama wangeweza kuchimba hadi kuifikia sero hiyo, wangewezaje kumtoa nje ya gereza bila kuonekana? Sehemu pekee ambayo ilikuwa haimulikwi na kamera ni hapa nyuma ya ukuta huu mfupi, ambapo ndipo lilipo bafu. Hivyo sehemu pekee mlango wa handaki unatakiwa kuwa ni hapo katika kijisehemu hicho nyuma ya ukuta. Sasa watawezaje kuchimba handaki kutoka nje ya gereza lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1.5 na kuweza kujua sehemu hiyo ya bafu la El Chapo pasipo kukosea na kuibukia sehemu nyingine hatari ndani ya gereza na mpango wao kujulikana? Plani hii ilionekana haiwezekani. Kuifikia tu sero ya El Chapo ingekuwa ni mafanikio makubwa mno, na baadaye kufikia kabafu kadogo kalikozibwa na ukuta mfupi, sehemu pekee ambapo kamera ilikuwa haimuliki. Katika kutatua changamoto hiyo, El Chapo akaja na bonge moja la idea. Idea yenye akili kubwa itakayowezesha watu wake kujua sehemu ilipo sero yake na zaidi sana sehemu ya bafu nyuma ya ukuta. Wazo lake lilikuja kutokana na ile GPS aliyokuwa amefungwa mguuni. Sasa idea ilikuwa ni kuingiza kinyemela GPS ndani ya gereza ambayo ataiweka kwenye eneo la bafu ili wale wanaochimba handaki waweze kwa urahisi kabisa kugundua sehemu ya uhakika. Idea hiyo ya El Chapo ilikuwa ni nzuri sana, lakini tatizo linakuja ni kwa namna gani ambavyo wataweza kuingiza GPS ndani ya gereza. Gereza la Altiplano lilikuwa gereza lenye ulinzi mkali zaidi nchini Mexico, na hivyo kuingiza kitu chochote bila kugundulika ilikuwa ni jambo lisilowezekana. Kulikuwa na maeneo ya ukaguzi, yaani checkpoints, ndani na nje ya gereza hilo, hivyo ni ngumu kuingiza chochote bila ya kuonekana ama kugundulika. El Chapo alikuwa hakosi mbinu hata kidogo. Alikuja na wazo jingine la kipekee. El Chapo alimwagiza mke wake kuwaambia memba wa genge lake la Sinaloa kuchomeka kifaa cha GPS kwenye saa. Kwa namna hii inaweza kuvuka maeneo yote ya ukaguzi bila changamoto yoyote. Mke wa El Chapo aliweza kuingiza saa hiyo ndani ya gereza bila ya kuhisiwa kwa chochote na mtu yoyote. Ilikuwa ni saa ya kawaida na haikuonekana kuwa na hatari yoyote. Hata hivyo, kupitia saa hiyo na kifaa cha GPS kilichowekwa ndani yake, genge la El Chapo lilifanikiwa kujua sehemu sahihi watakapotokea, ambapo ni nyuma ya ukuta mfupi ndani ya sero ya El Chapo. Wakati huo genge la El Chapo na wataalamu wa mahandaki walikuwa tayari wameshaanza zoezi la kuchimba handaki hilo kuelekea gerezani, lakini baada ya kupata location sahihi ya sero iliwafanya kuchimba kwa uhakika wa 100%. Kama nilivyoeleza mwanzoni, watu hawa walikuwa ni wataalamu katika kuchimba mahandaki, hivyo handaki hili walilochimba lilikuwa la kipekee na viwango vikubwa.
Handaki hili lilikuwa na mabomba ya hewa. Waliweka maelfu ya taa katika eneo lote la handaki na pia waliweka jenereta ya umeme katika mlango wa kuingilia, na lilikuwa limefichwa na walifanya ionekane kama mashine ya kuchanganyia simenti tu. Jamaa hawa walihakikisha wanaficha kila kitu kiasi cha kwamba hakuna kitu chochote kilichokuwa kinaweza kuonekana nje ya jengo lile ambalo ndani yake ndipo walipochimba handaki. Hii walifanya kwa sababu moja tu. Kwa kuwa lilikuwa ni eneo karibu na gereza hilo lenye wafungwa hatari, walinzi wangeweza kupita eneo hilo kwa ajili ya ukaguzi. Hivyo walificha kila kitu kiasi cha kwamba ingekuwa ni ngumu kugundua kilichokuwa kinaendelea, labda hadi uchunguzi wa kina ufanyike. Ukumbuke kuwa kuchimba handaki la urefu wa kilomita 1.5 lazima udongo na mawe vitolewe nje. Sasa waliweza kufanya yote haya bila kugundulika hata siku moja. Hakuna mlinzi yoyote wa gereza, hata wale waliokuwa katika minara, yaani zile watch towers, waliogundua chochote. Hii inaonyesha namna ambavyo genge la El Chapo lilikuwa limejipanga na kuchukua tahadhari zote wenye mpango huo. Ndani ya handaki hilo walitengeneza barabara na kuweka reli ambayo walitumia pikipiki iliyounganishwa na toroli katika kusafirisha udongo pamoja na mchanga ili kuutoa nje ya handaki. Wakati zoezi hili la uchimbaji linaendelea, ndani ya gereza, El Chapo alikuwa na wasiwasi mkubwa. Alikuwa akiogopa kusafirishwa kwenda nchini Marekani. Kutokana na sababu hiyo, El Chapo alikuwa akituma jumbe mara kwa mara kwa wafuasi wake kuuliza ni kwa nini zoezi hilo linatumia muda mrefu kiasi hicho. Na walikuwa wakimjibu ya kuwa kazi hiyo sio rahisi kiasi hicho, hivyo inahitaji mipango na umakini mkubwa wakati wa utekelezaji wake. Mwezi wa 6 mwaka 2014 alipokea taarifa kutoka kwa wafuasi wake ya kuwa handaki linakaribia kukamilika. El Chapo aliichagua tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2015 kama siku ambayo angeweza kutoroka gerezani. Na kwa nini alichagua tarehe 4 mwezi wa 7? El Chapo alichagua tarehe hiyo ili kuitukana Marekani. Siku hiyo ni siku ya kumbukumbu ya uhuru wa taifa la Marekani. Hivyo ilikuwa ni siku kubwa sana kwa taifa hilo. Sasa Chapo alitaka kutumia siku hiyo kutoroka na kuonyesha ya kwamba ameweza kutoroka gerezani katika siku yao ya furaha. El Chapo alikuwa akiwachukia sana Marekani, licha ya kuwa fedha zake zote alizipata kutokana na kuuza cocaine nchini Marekani. Chapo alijua ni kwa kiwango gani Marekani inamtaka na namna ambavyo mamlaka za Marekani zimekuwa zikiitaka serikali ya Mexico kuwakabidhi El Chapo. Hata hivyo, matamanio yake ya kutoroka siku hiyo hayakufanikiwa. Vijana wake walishindwa kufanikisha, ambapo handaki bado lilikuwa likihitaji kazi zaidi, hivyo wakalazimika kusogeza mbele mpango huo. Hatimaye, siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu na gamu ikafika. Siku ya tukio la kihistoria duniani, siku ambayo El Chapo anatoroka gereza lenye ulinzi mkali zaidi nchini Mexico. Usiku wa tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2015, siku ambayo El Chapo atatoroka gerezani, gereza ambalo amekaa kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 4. Video za CCTV katika sero yake zilimuonyesha El Chapo alikuwa akiangalia series katika tablet yake ndogo, na alikuwa ameweka sauti ya mwisho, yaani sauti ya juu kabisa, ili kuzuia sauti za kuchimba zilizokuwa zimeshafika katika eneo la sero yake zisisikike. El Chapo hakuwa anatulia hata kidogo. Mara zote alikuwa akionekana kusimama na kuelekea katika ukuta mfupi, sehemu pekee isiyomulikwa na kamera katika sero hiyo, huku akisubiri ishara kutoka kwa wafuasi wake. Majira ya saa 2:10 usiku, El Chapo alinyanyuka kitandani na kukaa, kisha akavaa viatu na kwenda sehemu ya bafu. Tangu muda huo, El Chapo alitokomea na hakuonekana tena.
El Chapo aliingia katika uwazi ulioibukia katika bafu lake, kisha akashuka chini kupitia ngazi hadi katika andaki ambapo alipokelewa na kupakizwa katika pikipiki iliyokuwa imeunganishwa katika reli moja kwa moja hadi katika eneo la nje ya gereza. Ndani ya muda mfupi baada ya kufika, alikuwa tayari akisubiriwa na moja ya wafuasi wake ili kumpeleka mbali zaidi na eneo la gereza hilo. Sasa unaambiwa ndani ya gereza bado walikuwa hawajashtukia mchezo, na iliwachukua dakika 40 kuja kugundua ya kuwa Joaqun El Chapo Guzman maarufu kama El Chapo ametoroka gerezani. Waligundua kupitia CCTV camera kuwa El Chapo hakuwa katika sero yake. Mara moja walinzi walikimbia kwenda ndani ya sero yake. Baada ya kuingia, mwanzoni walidhani ya kuwa anaweza kuwa amejificha bafuni nyuma ya ukuta huo mfupi, lakini walipigwa na butwaha baada ya kuona mlango wa andaki refu ukiwa wazi. Alarm za gereza zilianza kulia mara moja kuashiria hali ya dharura, lakini kwa muda huu ilikuwa too late. El Chapo alikuwa tayari ameshasafiri umbali mrefu. Alisafiri kwa kutumia gari kubwa na alikaa katika tela la gari hiyo, na watu wake walilifunika na kulikaza vizuri kabisa kuhakikisha ya kuwa asingeweza kuonekana. Gari hilo lilitembea kwa saa 2 hadi lilipofika katika mji uliofahamika kama San Juan. El Chapo aliingia katika ndege yake binafsi, yani private jet, iliyokuwa ikiendeshwa na rubani ambaye ni miongoni mwa watu wachache aliyekuwa akiwaamini yeye pamoja na members wengine wa Sinaloa. Wakati huu El Chapo alichukua kila aina ya tahadhari. Kulikuwa na private jet mbili. Ya kwanza itamchukua El Chapo hadi eneo ambalo atakapofika, na ya pili itaruka kumchanganya yoyote yule ambaye anamfuatilia. El Chapo aliamua kwenda kujificha katika moja ya nyumba zake za siri. Ilikuwa ni jumba misili ya kasri hivi lililokuwa linapatikana katika eneo la milima iliyopo Sinaloa. Lilikuwa ni jumba lenye ulinzi mkali na lililotengenezwa na kila aina ya mbinu za kiusalama ambalo walikuwa wakiliita The Sky. Kutoroka kwa El Chapo kulisababisha aibu kubwa kwa mamlaka za nchini Mexico, kwa kuwa ulikuwa ni mwaka mmoja pekee umepita tangu waitangazie dunia ya kwamba wamemkamata gwiji huyu wa dawa za kulevya na kutaja kukamatwa kwake kama mafanikio makubwa dhidi ya vita ya dawa za kulevya na uhalifu. Mamlaka za nchini Mexico zimetumia rasilimali kubwa pamoja na vikosi vyao katika kumsaka El Chapo kwa gharama zozote. Kama El Chapo angeamua kubakia katika jumba lake aliloenda kujificha baada ya kutoroka, ingekuwa ni ngumu sana mamlaka kumkamata. Lakini El Chapo alikuwa akihama sehemu moja kwenda nyingine, akitembelea makao makuu ya genge lake la Sinaloa, kukutana na wafuasi wake na kuwapa maelekezo. Hii ilikuwa ni mbinu muhimu ili kuendeleza ushawishi na nguvu ya uongozi katika genge lake la Sinaloa, ikizingatiwa ni zaidi ya mwaka mmoja hakuwa uraiani. Lakini hili lilimuweka katika hatari kubwa na kufanya zoezi la kumsaka kuwa rahisi. Wakati huu mamlaka za Mexico zilikuwa zikishirikiana na zile za Marekani na zikawekeza nguvu katika kumsaka tena bwana huyu hatari katika ulimwengu wa uhalifu na dawa za kulevya duniani. Serikali ya Marekani iliwapatia Mexico kila aina ya mahitaji, ikiwemo vifaa na mifumo ya kufuatilia mwenendo ili kuweza kupata location sahihi ya kuweza kumkamata. Kwa msaada mkubwa wa Marekani, majasusi wa Mexico walifanikiwa kubaini location ya nyumba iliyokuwa kusini mwa Sinaloa, ambapo katika nyumba hii timu hiyo ilibaini kuwepo kwa shughuli mbalimbali za wafuasi wa El Chapo. Waliendelea kufuatilia mazungumzo yao ndani ya nyumba ile na kugundua ya kuwa walikuwa wakitumia neno grandma, yaani bibi, kumaanisha mtu fulani. Kwa mfano, walikuwa wakisema grandma is coming, prepare yourself for grandma, ikimaanisha ya kuwa bibi anakuja, jiandae kwa ajili ya bibi. Ilikuwa ni wazi ya kuwa walikuwa wanamaanisha mtu fulani muhimu kwa jina hili la utani walilokuwa wakilitumia, Na timu wa makachero wa Mexico na wale wa Marekani walihisi pengine anaweza kuwa ni El Chapo. Siku iliyofuata, msafara wa magari matatu ulionekana ukiwasili katika jumba hilo, na maafisa waliokuwa wakichunguza walishindwa kujua ni kina nani waliokuwa kwenye magari yale, lakini waliamini lazima atakuwa ni mtu muhimu. Makachero hao waliendelea kufuatilia mawasiliano ndani ya jumba hilo kwa muda mrefu hadi pale walipojihakikishia kwamba El Chapo alikuwa ndani ya jumba lile. Hii ilithibitika baada ya kusikia sauti yake kupitia katika mawimbi ya sauti yaliyodukuliwa kupitia mfumo wa mawasiliano katika nyumba ile. Asubuhi ya tarehe 8 Januari 2016, miezi 6 tangu El Chapo atoroke gerezani, vikosi vya Mexico viliamua kuivamia nyumba hiyo. Kundi la vikosi maalum vilizingira nyumba hiyo ambapo mapigano makali yaliibuka kati yao na wafuasi wa El Chapo. Ilikuwa ni mapigano makali na wengi walioathirika ilikuwa ni kutoka katika genge la El Chapo. Upande wa vikosi hivi wengi walijeruhiwa, lakini hakuna aliyepoteza maisha kwa kuwa walikuwa wamejipanga sana kwa ajili ya operation hiyo. Lakini baada ya mapigano hayo kuisha, hawakuweza kumpata El Chapo, maana alitoroka kwa mara nyingine tena kupitia handaki lililokuwa ndani ya nyumba hiyo. Wakati huu alitoroka akiwa na mmoja wa wasaidizi wake. Baada ya kuibuka kutoka kwenye handaki, waliiba gari iliyokuwa ikipita mtaani. Vikosi vya usalama havikuwa tu vimeenda katika nyumba ile aliyokuwa akiishi El Chapo. Ni kwamba wakati huu vilikuwa vimetapakaa kila kona, yaani walikuwa wamejipanga kwelikweli kuhakikisha El Chapo anatiwa mikononi mwao. Baada ya vikosi vilivyokuwa nje kupata taarifa za kutoroka kwa El Chapo, mitaa yote ilifungwa na ukaguzi wa kila kona ukaanza kufanyika. Umbali wa karibu kilomita 20 kutoka katika jumba alilokuwa El Chapo, maafisa wanne wa kitengo maalum cha usalama walifanikiwa kumkamata El Chapo pamoja na msaidizi wake. El Chapo kama kawaida yake alianza kutaka kuwahonga na kuwatajia dau kubwa sana la hela, lakini isivyo bahati, kikosi hiki hakikuwa kikosi cha wala rushwa, hivyo walikataa ofa yake. Hii ilimfanya El Chapo kukasirika na kuanza kuwatukana askari wale huku akiwapa vitisho, lakini maafisa wale walipuuza kila kitu. Badala yake walimpiga picha na kutuma kwa kiongozi wao aliwaeleza ya kuwa vikosi maalum vilikuwa njiani kwenda eneo walipomkamata El Chapo. Kamanda wao aliwaambia ya kuwa wafuasi wa El Chapo walikuwa wakipanga mashambulizi na kukusanya vikosi vyao vyote kuweza kumkomboa kiongozi wao. Hivyo wamchukue El Chapo na kwenda naye katika moja ya hoteli huku wakijihami endapo memba wa El Chapo watakuja kumkomboa kiongozi wao. Baada ya muda mfupi walianza kusikia sauti za magari yakikaribia eneo lile. Sauti zile zilisikika kwa mbali, ukiwa ni msafara wa magari mengi yaliyokuwa yakija kwa mwendo mdogo. Hapo El Chapo alitabasamu kweli kweli na akawaambia askari wale ya kuwa sasa wakati huu mngetamani ni bora mngekuwa mmekubali ofa yangu. Hapa alikuwa akijua ya kuwa waliokuwa wakija ni wafuasi wake ambao wamekuja kwa ajili ya kumkomboa. Hata hivyo, tabasamu lake lilikata ghafla na kugubikwa na mshangao mkubwa baada ya kuona magari yale yote yaliyofika hawakuwa wafuasi wake, bali ilikuwa ni idadi kubwa ya askari kutoka vikosi maalum vya nchini Mexico. Muda mfupi walizingira hoteli ile na kuimarisha ulinzi katika maeneo yote ya kuingilia. Wafuasi wa genge la El Chapo walidhibitiwa na kurudishwa nyuma. Walishindwa hata kusogelea eneo la karibu ilipo hoteli hiyo kutokana na kukutana na idadi kubwa ya askari waliojihami kwa silaha nzito. Hatimaye El Chapo alikamatwa kwa mara ya tatu, na wakati huu alirudishwa katika gereza la Altiplano, gereza ambalo alitoroka kwa kupitia handaki lililochimbwa na wafuasi wake hadi ndani ya sero yake. Lakini wakati huu El Chapo aliwekwa chini ya ulinzi mkali zaidi na zaidi. Huwezi kuamini, lakini baada tu ya kuingia katika kuta za gereza hilo, alianza kuwaza kutoroka tena na alishaanza kupanga mipango na njama za kutoroka. Alituma jumbe mbalimbali kwa genge lake la Sinaloa akiwataka kufanya tena kwa mara nyingine.
Na kwa mujibu wa wafuasi wa El Chapo, walikuwa tayari wameshaanza kutengeneza mpango mpya wa namna ya kumtorosha. Na kitu kilichofanya ionekane ni ajabu ni kwamba walikuwa wakipanga kumtorosha kupitia njia ile ile ya mwanzo, bila ya kujua mamlaka za nchini Mexico zilikuwa tayari zinafanyia kazi zoezi la El Chapo kusafirishwa na kuhukumiwa nchini Marekani. Na wakati huu waliamini ya kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kumdhibiti El Chapo. Kama El Chapo ataendelea kubaki nchini Mexico ambapo wafuasi wake wapo, bado angeendelea kuwa na nguvu pamoja na kutoroka gerezani na kusababisha mapigano makali dhidi ya genge lake na vikosi vya serikali. Lakini nchini Marekani El Chapo hataweza kufanya kitu chochote. Kutokana na sababu hiyo, mahakama nchini Mexico ikawa inaharakisha taratibu zote ili aweze kusafirishwa hadi nchini Marekani. Suala hili lilikuwa ni hatari sana kwa El Chapo na genge lake. Imagine tu kuwa wakati akiwa gerezani, jaji aliyekuwa akishughulikia taratibu zake za kupelekwa nchini Marekani aliuawa Oktoba 2016. Zoezi la kusafirishwa kwa El Chapo kwenda kuhukumiwa Marekani likahairishwa kwa muda, lakini siku moja Januari 2017, El Chapo alipata mshangao alipowaona walinzi pamoja na askari wakiingia katika sero yake, wakamfunga pingu na kumpeleka katika ndege iliyokuwa ikisubiri nje ya gereza. Baada ya hapo alipelekwa katika ndege maalum na hadi hapa alikuwa bado hajui nini kinachoendelea. Ndege ile ilitua jijini New York nchini Marekani, na El Chapo alipotoka nje ya ndege alitaka kujua nini kinaendelea. Alikuwa amechanganyikiwa akiangalia kulia na kushoto. El Chapo alimuuliza mmoja wa agent wa kitengo cha DEA, "Niko wapi?" Agent yule alimjibu, "Upo New York." Na hii ni picha ya moja ya mabosi na kiongozi mwenye nguvu wa genge la dawa za kulevya duniani iliyopigwa baada ya kugundua yupo nchini Marekani. Machozi yalimtawala. Ilikuwa ni moment ya kihistoria. El Chapo alishtakiwa nchini Marekani. Kesi yake ilidumu kwa muda mrefu ambapo uchunguzi na maelezo mbalimbali yalikusanywa kutokana na ushahidi uliowasilishwa. Hatimaye mwaka 2019, El Chapo alihukumiwa kifungo cha maisha pamoja na miaka 30 gerezani. Kwa sasa El Chapo yupo katika gereza linalofahamika kama ADX Florence, gereza lenye ulinzi mkali mno nchini Marekani. Gereza hili linapatikana katika jimbo la Colorado nchini Marekani. Gereza hili linatajwa kama gereza imara na lenye ulinzi mkali zaidi nchini Marekani. Ni gereza ambalo linawahifadhi wafungwa hatari zaidi duniani, na si tu kwa raia, bali hata wafungwa wenzao ndani ya gereza. Katika gereza hili, kila mfungwa anawekwa katika sero yake iliyojitenga na wengine, na hata mchangamano wao na walinzi ni wa kiwango kidogo mno. Kwa sasa El Chapo anatumia masaa 23 ndani ya sero yake na anaruhusiwa kutoka nje ya sero yake ndani ya gereza kwa saa moja tu kwa siku, chini ya uangalizi maalum na ulinzi mkali wa gereza. Nina uhakika kabisa El Chapo amekuwa akiwaza kutoroka katika gereza hili kwa muda mrefu, lakini swali ni je, ataweza? Niandikie maoni yako katika upande wa comment hapo chini. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii. Tukutane katika makala zinazofuata hapa hapa katika channel hii.